Huyu mfungwa alimpromise kazi State House.
Yes.
Yaani hao watu wako na guts.
Ya HR.
Wewe uko Kamiti maximum prison.
Lazima ujue kuishi na watu.
Una promise mtu kazi ya HR ya State House.
State House. Wewe mwenyewe ni mfungwa, hata kutembea kutoka hata nje ni shida.
Na alitoa 800,000 shillings.
Tena wale watu pale wanakuanga wajanja, unajua tena wewe tu umekaa pale, hakuna kuenda, sasa ni kutumia akili. Akijaribu tena watu kama 10, lazima utapata tena watatu wameingia box.
800,000 shillings. Na mtu mwenye ako Kamiti maximum.
Na wewe ukatuma.
Hati unatafuta kazi ya State House HR.
Yes.
Kwanza uliongea na waziri mwenyewe.
Waziri mwenyewe akaongea pale sasa.
Bwana Eugene Wamalwa.
Unapata kuna jamaa tu anajitolea pale kando. Anamtolea sauti kabisa.
Kuna mwingine baadaye shaiongea hata, kuna mwingine shaiongea hata na Kibaki.
Yes.
Yes.
Unajua tena yaani unacheza tu kama wewe mpaka unaambia hata niko na baba hapa kando.
Yes.
Ongea na yeye.
Alafu baba sasa ni munai. Yes.
Sasa nimesema kuna hiyo kiti
Ya HR.
Yes, ambayo utapata. Na unajua mimi nikiongea na Uhuru hakuna tena ati mambo itakuwa hivyo. Tuma hiyo kiti haraka haraka. Unajua wa kwanza kutuma
Ati baba pia kwa hapo kusema.
Baba ndio hapo kando anasema ile. Sasa wewe unajua pia wa kwanza Mimi tu haraka na usijaribu kuongea na hata usikuwe na wasiwasi, hii kazi nakupatia.
Ndio anapata.
Sawa? Asante. Tuma kwa ngoja nikwambie, tuma kwa 0722. Sasa ubani akohoe ajisahau. Alafu.